Ezala na bino ba Congolais. Kimia ya yaya na biso sheri wa doto kashi na ekulusu efanda kati na bino ba Brazzavillois. Salutation oyo ezalaka ya nga te. Nga naza nde mpunda na ye. Na ye na mokongo po asimba yo, po asalela yo, po asekisa yo, po atombola yo, po abikisa yo sheri na ye. Olu oyo ekeseni na bindakundaku nyonso. Nayeli yo Kristo mobimba. Mpendwa msikilizaji wangu, hiki tena ndicho kipindi chako kipendelevu cha Tenda Miujiza kinacholetwa kwako na mchungaji Mulindwa Jules, huku ikithaminiwa na mji wa makimbilio ama Mboka ya Ekimelo. Tunapenda hivyo. Tunapenda hivyo juu ya kulever maequivoque na kutoa confusion ndani ya watu, sababu shetani ni mjanja, anapenda pirate kila kitu. Waliposikia tuko vijijini na mboka wana vile wanatuita kama mbokatie, wajanja huko wakaanza kutengeneza ma cité de refuge mingi mingi, ma cité de refuge mingi mingi. Ndio maana jipendeleo nasema tu Mboka ya Ekimelo ama mji wa makimbilio, sio mlima, sababu kuna wengine wajanja mitoto ya Lucifer wameshajenga mamiji kama ni milima ya makimbilio. Hawakimbilie kumlima tangu Biblia. Bwana alimwambia Musa, akamwambia Yoshua, jenga miji ya makimbilio ili mwatakuwa victime apate mahali pa kukimbilia, sababu siku hizo hukumu ilikuwa ya œil pour œil, dent pour dent. Kama umeua mtu par accident, sababu ilikuwa ukiua mtu ndio anakuua. Kama umekata sikio ya mtu par accident, kama umevunja mtu mkono par accident, ama umemng'oa jino par accident, upate kwa kukimbilia ili wakujije. Akamwambia nenda ujenge mji wa makimbilio, miji ya makimbilio, sio milima. Mulamuke, ukiangalia kitu kinaitwa mlima makimbilio, usiende, utageuka umbwa mwitu kule na nyoka zitakumia kumilima kule. Amka usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atangazia njia zako. Mboka ya Ekimelo ni kwamba huu ni muda mzuri wa kusikia tena matendo makubwa ambayo Bwana yuko anafanyia wana wake. Bwana yuko anatendea taifa lake. Dini ni nyingi sana, dhehebu zimejaa, loge mingi, lakini Mungu anakuwa na familia. Haiko madini, hawezi ingia mdini yoyote, iko na familia yake. Hiyo ndio ukweli nataka kuambia ndugu yangu. Ndio maana kila mahali akiangalia, nataka kushukuru wale ambao wamemkubali. Alikuwa anawaahidia kuitwa wana wake. Sababu amesema wote waliompokea walifanywa kuwa wana wa Mungu, sio mashirika ya dini ya Mungu. Sio mafidel ya religion, no. Sio mafidel kwa ideolojia ya mtu fulani. Never. Wana wa aliye juu, Mungu mwenyewe. Na ameenda akatuambia kwa kitabu cha Yohane hapo 1:12, ukimpokea na kuamini jina lake. Jina hilo huaminika namna gani? Yeye njo neno, kuliamini neno lake. Sababu amesema ukimpokea na kuamini neno lake. Kwa ufupi, neno njo Kristo. Yeye ndiye neno. Sababu ukienda kwa kitabu cha Yohane 1:1 watakwambia hapo mwanzo ya yote kulikuwa neno. Na neno alikuwa kwa Mungu, na neno huyu alikuwa ni Mungu. Na hakuna kilichofanyika isipokuwa kwa neno. Sifa na utukufu kwa neno. Ukimpokea na kuliamini neno, kumwamini yeye, neno tangu mwanzo hadi Ufunuo, Mungu Baba anaweka uwezo na mamlaka na ufalme wake wote ndani yako. Kwenye unapita unabeba ufalme wa Mungu. Na mahali ufalme wa Mungu umefika, wa shetani hawezi kukaa. Ndio maana nakwambia mtoto wa mji wa makimbilio, yule amejuana na huyu Mungu mzima mwenye madini zishaficha. Madini zishaficha. Utanichukia bure tu, sababu na wewe sio wewe uko posede. Sababu kama umejaa mapepo huwezi kusikiza kitu. Unakondane na kujijijije. Kile ukijaliwa neema kutolewa mapepo unakuwa mzima, utasema ukweli ni huu. Sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Neno huu ni kwamba mahali pote utafika, ikiwa kweli ameweka uwezo ndani yake, kwenye uwezo wa Mungu umefika, uwezo wa shetani uwezo kukaa. Na ndio maana alipokuwa anawatuma wanafunzi wake, hata siku moja kwa kuwatuma bila uwezo, pouvoir, hawezi.
Mtu asikudanganye, oh mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mkubwa wa dini. Yeyote hana huo uwezo wa Mungu, anasema uongo, hajuani na Mungu. Jiulize, mchungaji wako ana uwezo wa Mungu? Kwenye uwezo wa Mungu umefika uwezo wa shetani, unakimbia. Ndio maana utasikia pepo zinapiga kelele na kwenda. Utasikia ushuhuda kila siku, sababu ukisoma kwa kitabu cha Ufunuo, Biblia imesema vizuri, yeyote ambaye ana mwana ana ushuhuda. Ushuhuda. Kwa Ufunuo imesema kwamba walishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Maana ushindi unakuwa ndani ya témoignage. Ndio maana niko nawaambia watu, angalisho na madini ya kutotoa maunabii. Nzambe alobi, Bwana anasema kimbia, zile ni pepo. Bwana gani walikutania wapi? Mtu anajua uchafu unamjua, kisha anasema uongo ndani yake. Oh, Bwana anasema. Bwana alikataa kisima kimoja kilichotoa maji matamu na machungu. No. Ayeka mtu nani kamalaya mkartie, nikamulevi mkartie, nikasema bongo, nikachonganisha, kachiba Bwana watu. Kisha kaanza Bwana anasema. Bwana gani? Si yule Bwana manatumika ndani yake. Wasiwadanganye ndugu zangu. Mtanzania wewe Mulindwa Jules, kuna probleme na watumishi sana. Leo na wajibu sana. Niko no problem. Kwani wanadanganya ndugu zangu? Kwani wanadanganya watoto wa baba? Kwani wanasemea babangu uongo? Utamsemea uongo mpaka wapi? Wewe unaweza itika basemee babako bongo. Wewe Bwana amesema, alisemea wapi? Si aseme tu ule Bwana yuko ndani yake ni shetani anasema. Lakini wasisemee baba uongo, sababu wana wa Mungu wako na uwezo wa baba yao. Kwenye wanaenda wanaponya magonjwa, wanafufua wafu, vipofu vinaona, vilema wanatembea, mabubu wanaongea, viziwi wanasikia, wakoma wanatakasika, wafu wanafufuka, wenye dhambi wanaokoka, pepo zinaacha watu waposede wanakuwa delivered. Ndio uwezo wa Mungu unaenda ndani ya watu wa Mungu. Sio kuvaa kola mshingo na diabete ndani, no, na umaskini unanuka njaa, no, na kwenda huko unaombaomba, unatukanisha Mungu. Mwanabeba uwezo wa Mungu anaweza enda naombaomba washirika. Mwanabeba uwezo wa Mungu anaweza sumbua washirika. Olia wahubirie neno, abadelivere hapo ni mahabari tu ya kuseme, seme, seme, toa, toa, maseminari za kutoa mpaka mwisho kwa escrow. Uko na uwezo wa nani we? Unaona kuna besoin pesa, unaenda alika ka escrow mwaka mfumo kutoka nchi fulani ama fasi fulani, kwa nisaidia Bwana unitoeshe. Ha! Yeyote ambaye amempokea na kuamini hili neno anabeba uwezo wa Mungu, na uwezo wa Mungu unatenda kazi kila kwa tafika. Shetani anakosa amani. Unanielewa ndugu zangu? Na wasa hata kama kuna mapepo umenisikia, anza jiulize ile dini inaenda ndani. Je, huyu padri, huyu pasteur, huyu évêque, huyu kama anajiita mtume ama apôtre, huyu anajiita reverend pasteur, huyu anajiita représentant légal, bimacheo ya bijulikane mu Biblia. Jiulize, je, malgré vicheo vyake anabeba uwezo wa Mungu? Kama hana uwezo wa Mungu, hajamkubali na hajampokea. Très simple. Très simple. Namshukuru Bwana sababu wiki iliyopita nilikuwa nimetembea Brazzaville, Congo Brazzaville. Huko Bwana ni mwema wa haki na mwaminifu, sababu Kristo akasema, Baba, hakuna ajaye kwangu asipovutwa na wewe. Baba yuko navuta wengi kwa Kristo. Brazzaville kanisa limekuwa kubwa, na hivi tunataka ongeza zingine tatu ndani ya mji huo, sababu watu wameona Mungu mzima anayetenda na kufungua watu pale. Miujiza mpaka saizi inajaa. Ni ajabu. Ni ajabu nikikwambia ndugu yangu, muda tutaukosa, lakini kwa machache. Nakamata mama moja ambaye alisumbuliwa, aliumwa na nyoka. Huyu mama alipoumwa na nyoka, sababu kule wanatumikisha madawa za asili hii huku wanaitaka bokoko. Maana yake hiyo uchawi na ufumu wa kijamii, bulozi ya kijamii inajaa mpaka imekita mizizi. Mama tu aliumwa na nyoka, kumbe ni maadui tu amemsikilia wivu. Baraka alikuwa iko polisia na mpaka leo ni polisia ndio wa utawala. Mama kuumwa na nyoka, wakaweka pierre noire. Watu husema kama pierre noire inaanguka maana sumu imekwisha. Lakini mama pierre noire ilipoanguka ndio mambo yakaharibika. Yakaharibika zaidi. Alikaa na waza sumu imeisha, itaisha, itaisha. Walipoona mambo yanaharibika wakamkimbizia kwa hospitali. Kwa hospitali kumpiga tu nini, kumuinjecte dawa ya antipoison, ndio maneno ikaharibika. Alisikia vile tu dawa inaenda ikaenda jigunjia pa kwa kiuno, mgongo, pa mama akakuwa na paralysie générale. Hawezi tena bouger, ni mgulu, ni mkono, ni nini. Hakuna.
Mama alilazwa hospitali masiku na masiku mpaka kule serikali basi utawala bakamkubalia mume wake, wewe usitumike tena kazi, wewe ndio uchunge mke wako. Atakapopona ama akikufa basi unarudi kwa kazi yako. Baba huyu ameteseka, ameteseka, mama ameteseka, hawezi jifanyia chochote, hata haja zake kubwa na ndogo, yeye mwenyewe hajiwezeki lolote. Basi walijaribu kila, unajua mtu akishindwa kwa hospitali anasema niende kwa Mungu. Mungu wa wapi? Wa watumishi. Watumishi. Kristo amewakataa kwa kitabu cha Yohane 15 fungu la 15. Akasema vizuri, no. Siwaiti tena watumishi mimi, no. Nimekuja niwatoe katika utumwa. Utakuwa mtumwa namna gani wewe? Je ne vous appelle plus serviteur. Nakobenga bino baumbu na ngali susu te, basali na ngali susu te. Parce qu'un serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Seme mtumishi hajui atendalo bwana yake. Biote bwana anafanyaka mtumishi habijue. Mtumishi uko kule nje ya lupango, uko unachunga mlango, uko unatengeneza jardin, sijui uko unafanya makazi kule. Bosi anaikala msalomu nyumba ama mshambre yake, utawewe iko na panga. Ndio maana Kristo alikataa akasema, binaishi. Sitaki watumishi tena. Nyinyi nawaita rafiki zangu. Juu rafiki na rafiki wanaingia mshambre pamoja, banaweza kaa kumeza pamoja, banaweza fanya maferi zao pamoja. Na mimi nakutakia ndugu yangu toka katika ile kundi la watumishi uitwe rafiki ya Kristo. Haleluya. Hapo kwa kitabu cha Yohane 1:12 pale kwenye nimekuambia kwa mwanzo ya kwamba ukimpokea na kuamini jina lake, neno lake, na neno njoo hili, njoo jina lake Kristo mwenyewe neno. Mungu Baba anaweka uwezo, pouvoir, mamlaka yake ndani yako. Unaharibu kazi za shetani kila kwa unapita na ushuhuda unasikika. Na baadaye anakufanya kuwa mwana wake. Unasikia tena mwana? Unakuwa mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unakuwa mwana wa Mungu. Pale ndio nataka na ukuwe mwana wa Mungu. Mwana ako na valeur sababu ni héritier. Mwana ndio mwenye mali, ndio mwenye vyote. Na Bwana anataka uwe mwenye vyote, mwenye mali, ukuwe mrithi pamoja na yeye. Haleluya. Acha kufanana na mtumishi, mtumwa. Ndio maana watumishi sababu hawajui atendalo Bwana. Bwana alipokuwa na wanafunzi wake ya kuwatesa na mimajene priere ya kutesa mwili. No. Mpaka watumishi wa Farisayo na Yohane Mbatizaji walikuwa wanakuja kumwatake. Mbona Bwana Rabi, mbona wewe bafuasi wako, wanafunzi wako hawafungi kama wanafunzi wa Farisayo na wa Yohane Mbatizaji? Akawajibu vizuri ya kwamba yule anaketie mezani pamoja na bwana harusi, je, aweza kufunga? Akasema la, haiwezekani, iko mfete. Na sisi kumjua makibilo tuko mfete pamoja na baba. Tuko na bwana harusi pale mezani. Maneno ya kufunga funga chakula no. Tunafunga dhambi, tunakula chakula. Sababu Biblia imesema tumbo ni kwa chakula, lakini mwili si wa uzini. Mwili wako ukiuima chakula umefanya dhambi na utapigwa. Huko tusema anajitia kamba mshingo. Sababu ile mwili yako iko na pesa kukula vizuri ili ukuwe na maglobuli blaza mzuri za kujichunga, kukukinga na magonjwa. Akili yako cerveau iko na haja ya chakula ili ijengeke, ukuwe na cerveau ya mzima, na watoto wako wafaa kule vizuri ili waweze masomo, waweze kuwa na akili wakomae. Sasa wewe nani alikukataza? Alikwambia usikule chakula? Batumishi. Batumishi, maadui za Mungu. Huyu mama kule ndio tulikuwa Brazzaville. Maneno ilipoharibika, amesha kosa kwa hospitali, wamemrudisha kunyumba. Akasema basi niende kukanisa. Kumbe ni madini za nyakati za mwisho hazina msaada wa Kristo. Mtakuja kujua karibuni. Uliza walikufa kabla wa Kristo yenu kwenye wako sahi. Uliza. Nilishangaa. Sijatoka Brazzaville. Tulipiga mapepo Kisangani. Kupiga mapepo ndani ya mama mmoja, maisha yalikuwa yameharibika, wamemuua watoto, wamemtesa na magonjwa. Piga mapepo, mama wa dini nzuri. Akasema, ha, Mulindwa Jules huko mwerevu. Huko mwerevu umekataa Yesu wa Nazareti. Ile ni vitu ya Illuminati na Maframaso. Hakuna kitu kama kile. Ile vitu waliwaletea. Ile vage ya Ukristo. Akasema ni maloje, ni ya uchawi. Ndio maana wanasemaka Kristo kwenye jina la ule Kristo linasemeka kuna kuwaka mambo anatenda. Akasema kwa Kristo mshasikia wanafanya nini? Unasikia katuki pastor kikitaka kwa mvute washirika. Aseme mwaka 75 niliombea kipofu akaona. We mjinga. Mbona kwa histoire?
Je, ule Yesu wako alikufa ile mwaka 75 leo hatendi? Hatendi leo? Tunataka kuona Bwana anayefanya leo kwa leo, siku kwa siku, sababu rehema zake ni mpya kila asubuhi. Ushuhuda zijae. Niko naambia watu angalisho, hatuna besoin tena maunabii, tunataka sasa ushuhuda. Kila mtu aliyekutana na Kristo alirudi na témoignage. Wewe tangu umeenda mwile dini yako, ishakutana na Kristo au? Angalia hali ya maisha yako. Ona mwili vile inaoza. Umefiwa na bangapi? Umekuwa opere mara ngapi? Umetoka mimba ngapi? Cesarienne ngapi na bamorne ngapi? Na unarudia mule, sababu taifa la Bwana linaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umepotea, amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo angazie njia zako. Huwezi kutana na Kristo maisha yako yaendelee kuwa vile. Sababu Biblia imesema vizuri, ukimpokea Kristo ya kale yanapita, diabete inaenda inapita, sio inapita, umaskini unapita, madeni inapita, kufiwa fiwa inapita, udhaifu wa mwili inapita, buseli wako ndisimu unapita. Ya kale yamepita, tazama yote yanakuwa mapya. Mimi uko naenda kukutana na Yesu wa dini, bamariga ni wanakulala. Na ukienda veye mule mwile dini njoo wanakutandika msiku kucha. Ndugu zangu, mtapotea mpaka wapi? Amka. Na hiyo ndio shida ya nchi mzima. Sababu kama nchi inaongozwa na wakubwa wa dini makafiri, tutatobolea wapi? Tutatobolea wapi? Kila siku mko napigana na Mungu. Mimi nakumbuka hata nyakati za Wayahudi, wakati walikuwa wanaanza kuwatakia Kristo, wanatakia wanafunzi wa Kristo. Utavisoma hapa Matendo ya Mitume. Gamalieli ajitokeza akasema, mtafanana kwamba kunapingana na Mungu. Kama ni wa Mungu wataendelea, kama iko ya Mungu inaenda kufa. Nyinyi wakubwa wa madini mko napigana na Mungu, mtaishana naye wapi? Ni mikoshi ngapi mmepata juu kupigana neema ya mji wa makimbilio? Mlishashinda. Kwa mlianzia vita zenu, mlishashinda. Sawa. Jila kwa mwa shetani wa kuzimu. Nyie wa Mungu mlishamweza. Mbona mnapigana sana? Njoo neema inakuwa kubwa sana. Nyie washirika, hata kama ulishalogwa, ndugu yangu, sikae chini tu kwanza uanze waza kidogo. Kale kakili kachache walikuachia, sukatumikishe. Katumikishe ukimbie. Ukimbie. Huwezi kukutana na Mungu maisha yako kwa mikoshi. Jamais. Yeye ni mfalme wa amani. Mbona tangu ulienda mudini njoo amani inapotea? Amani ya ndoa yako mama iko wapi? Wewe baba, amani yako ilienda wapi? Amka, amka, amka. Huyu mama baba huyu alipobeba bibi yake na kumadini zikashindwa, akasema he he he, acha niende kwa bibi ya kienyeji. Alienda kwa wafumu, njoo ikaharibika. Alikuwa amekaa na ngoya tu tujikufie basi. Bibi akufe, umwe atakufe basi mbio nijende kukazi. Lakini kwa neema alisikia habari njema ya kwamba nabii wa Bwana anafika Brazzaville. Na hizi nyakati Bwana ametukirimia neema, sababu amesema hatung'ang'ani. Ukiniona vile unaniona unapona, unafunguliwa. Ushuhuda umejaa. Na usifiche ushuhuda wako. Huu ni wakati wako wa kushuhudia. Kuniona nikienda mahali wananipokea na kusimama kunjia. Wote Bwana anawafungua kwa ushuhuda zinajaa. Ndio maana uko unajiuliza, huyu Mulindwa Jules mbona watu wanamfuata? Nishasikia kuna wengine nao wanajiita wachungaji, wanajiita wahubiri wa Kipentekoste. Oh, wako wanatafuta njia baada ya kukutana na Mulindwa Jules, abatie mafuta na wakuwe na watu mingi. Pole sana. Na Kinshasa imekuwa hivyo, nimewaambia. Unataka neema, kuja kaa chini, ukuwe mwanafunzi, ujifunze, ujue Mungu ni nani, ujue Kristo ni nani, ujifunze neno lake, na neno ni yeye, umjue kikamilifu. Unapojuana, sababu kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 3, Actes des Apôtres 3, nyewe mlipanga vile, msikie. Aliwaita aliyowataka mwenyewe, sio kila mtu. Wakamwendea, yake kuita huwezi kukaa na alimfuata. Wakae na yeye ili awafunze tabia, awafunze ideolojia yake, awafunze. Unapofunzwa umejua lugha yake, unajua anavyotembea, unajua anavyosema, unajua yale anasema. Njoo anakutuma kwenda kuhubiri, na mbele akutuma kuhubiri anakupa uwezo. Haleluya. Hakuna mhubiri wa Mungu walishaenda bila uwezo. Nini mikoshi yenu njoo ni tumeona bimadini vinaanza anza bila maana. Sasa wakati mtumishi anakosa uwezo, njoo anakuwaka tu kondane kwenda kutafuta uwezo wa nani? Wa kiganga, wa kienyeji, wa kubafumu, kubalozi, kubachawi. Njoo anaanza kumanimero wa Kudanganya watu na kuwavutia watu na kusakrifia washirika. Unaitwa mchungaji, unachunga nini wakati washirika wako wanakufa kufa? Kadini kamwa watu wanakufa zaidi ya 10, mwaka mmoja watu wanakufa zaidi ya 20 na hamwenee saa. Uko mchungaji, mko mchunaji, uko mchinjaji wewe. Sasa wewe ndio mchungaji. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Bwana anakupenda. Ndio maana niko nakufongola memoire, niko nakupatia hii tahadhari. Uamke. Toke katika giza ndugu yangu. Basi waliposikia neema, baba hawakuwa na uwezo wa kwenda kukaribisha nabii anapoingia. Vile umeona kwa nini kwa marezo sosio, kwa televizio vile walikuja kumkaribisha. Ndugu zangu, sababu ni punda ya Bwana nambeba mgongoni. Mimi nawaambia kokote nafika, yeye mikono yake sio mifupi asiguse walio wake. Andiko na wagusa na kuwaponya na kuwafungua na watu wanashuhudia. Haleluya. Najua na wewe utashuhudia. Bwana akuguse leo, ushuhudie ndugu yangu. Basi ilikuwa vendredi, siku ya independence kule Brazzaville, ndio nilikuwa nimealikwa kule na tulikuwa na meza ya Bwana. Basi Bwana akasema tuwanunulie mafanta mingi. Tulikuwa zaidi ya ma 16,000 personnes. Tulikunywa fanta kule za damu ya Kristo zaidi ya siku tatu. Vendredi, samedi, dimanche. Ilikuwa ajabu. Tukakula mwili wa Kristo na damu yake. Lakini watumishi wamewadanganya, banabapa mwili yenye haina damu. Ile mwili yako ikikosa damu, ungali hai ama umekufa? Damu ndio uhai wa mtu. Afadhali babapatie divai, babaime mkate. Pale kubapa mkate bila divai. Amka wewe, atoka katika ujinga. Na kama ni ile maukaristia, waacha usiku lake hayo tena. Ile ndio inakuletea ile magonjwa na zile laana, ile mikoshi mpaka kizazi yako kinalaaniwa. Ulianzaje wewe kukula mwili yenye haina damu? Afadhali unywe damu, uache mwili. Ndio maana mara nyingi bachawi wale wakubwa wa Illuminati wale wanakunywa damu za watu. Hawana ja nyama. Hii balozi ya kwenu ya manda imajini inazoea kula kula nyama za watu. Inabeba ile damu kwa wale wakubwa wao. Mimi ile damu ndio uhai. Ndio maana Kristo alisema, twaeni mwili wangu. Na huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Kula mwili wangu upate nguvu. Na baadaye akatoa na kikombe akawapa, na hii ni damu yangu ya agano jipya. Ndani ya damu ya Kristo ndio mna agano jipya. Ile agano ya zamani na matate yako, ile agano ya zamani na mizimu, ile agano za zamani na magonjwa, agano za zamani na umaskini na vifo inaisha, unaingia kwa agano jipya, agano ya uzima, tena uzima tele tele. Ndio maana alisema vizuri kwa kitabu cha Yohane 10:10, alisema ya kwamba mwizi huja ili aibe, na kisha iba anaua, anachinja, anaharibu na kuangamiza, bali mimi Kristo nimekuja ili kondoo zangu wawe na uzima na wawe nao tele tele. Que vous ayez la vie en abondance. Bozala na bomoi na bofulu kipenza. Mwe na uzima tele tele. Uzima tele tele kusema haupungukiwi na kitu, vile alivyosema vizuri Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 23, Psalm 23 amesema, il est mon berger, je ne manquerai de rien. Uzima tele tele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Ndio kusema sitakosaka kitu mu maisha. Nakozange eloko te. Nyonso oza nango posa okozwa yango na kati ya nkolo. Soki akomi mobateli na yo, akiwa mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Nasikia uzima tele tele. Hilo ni neno la Bwana. Amekuja ili uwe na uzima tele tele. Mule dini yako je, yuko? Amekuja ndani. Uko na uzima wewe? Biashara yako imekufa, ndoa yako imekufa, usingizi wako umekufa, ndoto zako zimekufa, akili zako zimekufa, sababu hauna hata uamuzi ndani yako, haujijui. Sex yako imekufa. Hey! Kizazi chako kimekufa, kila kitu unagusa kimekufa. Na unasema haleluya, Bwana asifiwe. Bwana gani? Bwana wa mizoga. Nielewe. Yeye amekuja ili tuwe na uzima tele tele, na kila mtu anapana kiko nayo. Kama mchungaji wako ni wa diabetes, akikwambia utaibeba na laana juu na mikoshi yake. Kama mbarikiwa na unabarikiwa, kama iko na uzima na unapata uzima. Ndugu zangu, mnadhani yake na wachukia? Nataka no kuja upokee Kristo. Ametujengea mji wa makimbilio. Acha kuzubaa. Usisikize maneno maneno ya wachawi makartie. Amekujengea mji ni yako, mji wa makimbilio ushaluona. Kuja ukutane na yeye, maisha yabadilike.
Na ushuhudie. Wachena Bwana amesema. Mpaka mlishabachoka mna yetu ni hisema bongo. Kwa tendo baba, sijui nani hisema bongo. Na kamungu wako kasema bongo, na karoho kako kasema bongo. Kwa tendo baba, ni kusema kwa tu na kakili mko mvute. Wewe utakumbusha Mungu afanye kwa tendo. Huruma. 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 Ndugu zangu, huruma. Walipochoka vile vya kwa Mungu wakashendea kwa wafumu ya kukamata, wakaja kumkaribisha sasa Kristo mzima ndani ya mfai wake. Ile tu wakati nabii nawaambia hivi, umefika hapa tuna magonjwa gani? Hivi unaniona umepona? Pale pale mama akasikia kitu kinamtoka fiu, na ile maumivu yote ikaisha. Ilikuwa inakalea mkiuno ikaisha. Akapiga bwanake, bwanake akashangaa, huyu anainua mkono ananigusa. Ase sheri. Na yoki douleur nyoso esili na loketo. Tika na beka. Mauchungu yote imeisha, acha nijaribu. Akasema, hii na komi bi. Akasimama akasema, na mimi nasimama. Hakuguswa. No, hakuguswa. Mama kaikala na raha. Watu walipona kwa wingi ndani ya mkutano. Kama nyakati za mitume ilikuwa hivyo hivyo. So Biblia inasema vizuri, mitume kote walikuwa wanahubiri. Walitoa pepo wengi. Na mdini yenu mnatoa pepo. Mema kubwa madini yenu tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Ndio sawa, mitume walitoa mapepo. Na nyinyi mnazitoaka. Haiko kuangusha watu. Umesikia wanasema mitume waliangushaka watu wengi? No, walitoa pepo wengi na wakawapaka watu mafuta na wakapona. Wakaponya magonjwa. Ndio kazi ya mafuta ya roho, ya mafuta ya upako wa mafuta inaponya magonjwa. Kwa Agano la Kale walikuwa wanatawadha wafalme na mafuta. Kwa Agano Jipya inatoa magonjwa. Mitume waliyatumia. Mimi kuna madini zimekuya. Si hapana, hatutumiake mai, hatutumia na mafuta. Mnatumia mavi ama mikojo? Mnatumia nini? Hey! Mnatumia nini? Mnasema Kristo ndiye maji ya uzima. Hatutumiake maji si. Mnayo kanisa ya mai. Amen, si ni ya mai na yenu ni ya nini? Yenu ni ya nini? Ni maandiko. Biblia iko wazi. Walitoa pepo wengi. Baada ya kutoa pepo, waliwapaka watu, waliwaponya watu magonjwa kwa upako wa mafuta. Maandiko. Amka ndugu yangu. Umedanganywa. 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 Umesikia mengi. Imani huisha kwa kusikia ndio. Wakubwa wa madini vile tu walifanyaka wakati wa Kristo. Hakuna ba contre succès na ba contre campagne ya Kristo wengine isipokuwa wakubwa ya madini, watumishi. Na ndio walishabadanganya wakawaharibu. Wamewaozesha sababu wanajua nyinyi mko mbuzi zao, hamna akili. Vile uliingia kwa ile dini, vile unaweza toka. Hakuna mwali kukokotaka na kamba. Kaa chini jiulize. Tangu siku nimeendea mwa hii dini, nimesaidika na nini? Basi nishaona nini? Na evaliwe basi ujiulize, Bila kwanza twende mbila. Tangu mbele ningie mwa hii dini nilikuwa hivi na hivi. Leo tangu nimefanya hii miaka yote, nimefaidika na nini? Kama kuna faida, kimbia. Kimbia. Ndugu zangu, hata wakati wa Kristo alipofufua Lazaro, batu yote balikuwa naacha makatedrali waenda Betania kuona yule aliyefufuka. Bakubwa madini wanatomboka. He, bashirika wote wameenda wapi? Anabambia Betania. Betania kuona aliyefufuka. Na mie kesho kwanza ndaenda. Na mimi niende jionea kwa macho. Bakubwa madini wakasema tunaangamia. Dini naisha tutakula nini? Dini naisha tutasomesha watoto na nini? Mbona dini inaenda anguka? Tutajenga aye, tutalipa manyumba aye, tutatosha gari wapi? Kumbe wanaiwaka washirika ndio hivi vyombo ya kutengenezea mpesa. Tangu zamani, haiko leo. Msidhani ni pale kwenu, tangu zamani ndio kazi ya baumbwa mwitu. Bali ambiaka Kristo, tunakulapisha kwa jina la Mungu aliye hai, na njoo Mungu ule mbele yako. Unavyoona kwa makonfuzio watumishi. Unaona Mafarisayo walivyokuwa, bakubwa wa madini walivyokuwa, bako naapisha Mungu kwa jina lake na hawajui kama ni yeye. Kuna wengine wakubwa wa madini binyoha tu hapa yuko banaenda na kwa banatoka. Bako natumikishwa na ibadwaye ile shefu yao. Ndio maana wanajifunga ma platform. Les oiseaux de même plumage volent ensemble. Ulisikia ka Kristo alikuwa platform ya wapi? Mitume waliingia platform ya nani? Mbona nyinyi mmeungana ungana kule? Mko na ma platform chungu tele. Za mareveye, za ba protesta, za ba baptiste, sio za bana. Leo na ba baptiste, na ba protesta mchungu moya.
Quelle confusion! Mulivionaka wapi? Muulize. Muulize wale baba zenu wamezekea mudini, baba naozea na madiabete. Mubaulize. Zamani mtu wa Kipentekoste alikuwa hawezi kusikiza mtu wa Kibatiste. So Babatiste wanasema Roho Mtakatifu ndani ya mitume, mimi wako mrabababa. Haone confusion. Mulianza aye kushikuta mwesese pamoja. Mulianza aye isipokuwa katika uchawi. Mulianza aye. Nyie bashirika, simuulize hizi bandi zenu bwana. Mnasaidia mimi njoo mbaya. Msiulize Bwana anataka rudi, utaangamia. Ndugu zako waishaangamia, waisha kufa mbele. Bwana bana kudanganya, oh anaenda mbinguni. Mbinguni ya wapi? Mbinguni ya wapi? Ya waasi. Ya wapi? Ama unasema Mungu ni mjinga? Hosea 4:6 inasema nini? Taifa langu linaangamizwa. Mungu ndiye anasema. Batu yangu Mungu unabazika wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu mnaenda tu. Mnaenda. Hey! Mnaenda, mnaangamia. Biblia imesema mtaujua ukweli na ukweli utaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli. Ukikufa na hujajua ukweli umeenda na vifungo. Vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. You shall know the truth and the truth shall set you free and be free indeed. Bokoyeba bosolo pe bosolo ekosikola bino. Soki okufi nano sikola mite okende na lifelo. Bakosa yote. Hata dini yako wakudanganya unaangamia sawa chuka. Oh. Pole ndugu yangu. Pole. Mungu anasema taifa langu. Nyie wa Kristo. Si nyie mnajita wa taifa la Mungu. Nyie watu wa madini. Mpagani mwenyewe anajijua. Na anajijua hana maneno. Hana maneno. Nyie watu wa madini mnaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mko mnazika bainosa banda kuzimu kwa jina la Yesu wenu. Karibuni mtaona jugement. Mtaona, mtashangaa. Beba liendaka wangekuwa narudiaka babaambie, ungekuwa na nemo basikie. Si tunapiga mapepo ziko zinalia mlindo wa jino tupige tu. Na si tungelikuwa na neema tu. Tungelikuwa tungali mudunia tu ya kufaka kama tumekuya. Ambia bandugu yetu na mimi naambia ile mapepo. Niisha choka basiki yake batabafuata pale kwa mko. Mimi aliye wa Bwana hatapotea. Haleluya. Aliye wa Bwana, naamini wewe unanifuata kwa Bwana. Usipotee pamoja na hao. Hii madini mnaona hii. Eski inawezekana mwalikuyaka ipeke kukata mikono na kuviolewa mama yetu na kuiba mali ya nchi mpaka leo? Eski bazungu waishacha kuiba? Si walikuwa tu kuiba mpaka sasa na makuvabo tu si ni wizi? Si ni wizi tu. Mtu Sauli anaweza kuletea Mungu? Niambie ndugu yangu, anaweza kuletea Mungu? Taifa langu linaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nafurahia Bwana ule mama alipotumia na mwili wa Kristo jioni. Pale pale akasimama akaruka. Bali rudi na bwanake mzima. Na sasa ni mzima kwa nashuhudia. Siku zijazo atatutumia maimaji kutoka kule, utaona we mwenyewe. Nashukuru Bwana sababu karibuni ameshaanza kazi, kwa anatupatia shene kubwa ya television. Utakuwa unaviona nikisema kuna viona wewe peke kuna viona. Na ibada zitakuwa zinapita kila siku ili kila mtu afuate usiku wake wa kujitetea. Mbali bakubwa dini yako yachaka kukudanganya, kwa jile nikachumba maombi. We! Mwa nchi yenu hakuna dini kubwa kama hii ya Jile, ya mnaita ya Jile. Hakuna. Na kila mji tumemaliza jimbo zote, province zote. Kila province hakuna dini iko na watu kama watu ya mji wa makimbilio. Never. Na Kinshasa ni ajabu. Tumemaliza sasa miaka 3 Kinshasa. Kanisa 12 tayari tumezianza. Nasema juu kwa lugha yenu. Tumeshakuwa na masikrisali 12. Na hii mwaka zitaenea 20 na zaidi. Kinshasa yote watoto wa Mungu wanampokea Kristo. Tushakamata Matadi yote. Ile Kongo Central. Tumemaliza kule Bandundu. Kasai tumeifagia. Katanga usisemi. Tanganyika, Maniema. Tshopo. Tuko Bas-Uele, Haut-Uele. Tulishaenda Sud Ubangi na Nord Ubangi tumeenda. Leo ndugu zangu, tuko Lisala, tuko Gemena na tumeenda Zongo sasa. Na hapa Zongo tunaingia Kongo nini Centrafrique. Na huku ngambo Brazzaville tunaenda Oyo inashikana na Douala. Tunaingia Cameroon. Sababu hii ni movement ya Kristo alivyosema hata rudi kama kila kiumbe akijasikia neno lake. Tunabeba neno kila mahali. Wewe ndio una reve. Ni kweli nabii hana heshima kwao. Ningana shangaa kumbe Goma kungali watu wanaweza tafungula mdomo kutukana hii neema. Lakini wale sio watu, ni wanadamu. Na wanadamu wengi ni majini zinatembea. Ni majini zinatembea.
Majini zinatembea. Mtoto mmoja pale Brazzaville, sitaacha ushuhuda. Mtoto aligonjwa rime, mafua tu. Mtoto wa miaka kama 4 kugonjwa mafua. Mafua kama kawaida, makamasi siku 3 iko natoka. Ilipofika siku ya 4 ulie makamasi itoke, damu ikaanza vuya. Rime ya damu. Na saa rime ya damu ilianza, mtoto akakuwa bubu. Kule bulozi hapana mizaa. Mtoto akakuwa bubu. Mtoto alipokuwa bubu, wamemaliza masiku na masiku. Mtoto ni bubu sasa. Bubu hawezi soma. Bubu, bubu, bubu. Damu iko navuya mapua kila siku. Maana vile unaona rime inavuya makamasi, iye ni damu, damu na kinywa kikafungwa. Kwa neema nabii alipofika Brazzaville, Mungu ni mwema wa haki na mwaminifu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Vile alitenda, hata leo anatenda. Sifa na utukufu kwake. Ndugu zangu, nataka nawe akutendee. Nataka akutendee. Na hana upendeleo, njoo uzuri wake. Anakuona unavyosikiza neno hili na kuvunjika na kusema hakika nasikia. Hivyo ndivyo anaingilia mambo yako. Walisikia tu habari, ukiniona umepona. Ndani ya mkutano mtoto ayobe inaendelea, damu ikakata pum na makamasi ikakata pum. Ilikuwa ya uchawi. Jua kuna rimi ya damu ishakuwa ifanye miezi miaka. Hapana. Huyu mtoto damu ilipokatika, makamasi imekatika. Mama alishangaa na baba yake na ndugu zake. Akasema haleluya. Hey, Mungu mzima amekuja kwetu. Ni vya mingi ndugu zangu, havina hesabu kule. Ushuhuda atakuwa nawapa kila siku kila siku. Na ndio maana watu walikuja kwa wingi mpaka saa hizi. Kanisa tena limejitriple tangu tumetoka pale Jumajana. Basi ilipokatika mtoto, sababu yeye ni mtoto haongei, alishazoea kutokusema, akanyamaza, kumbe Mungu alishafungula na sauti. Basi ndugu yake mkubwa akaanza kulia pale wa miaka 5 na nusu. Yeye alipoanza kulia, kumbe mamake alimwahidi atampa 100 francs, sababu pesa za kule ziko na nguvu mara 4 kuliko za Kongo yetu. Donc 1000 francs ya Brazzaville ni 4000 francs ya hapa kwetu. Pesa yawe na nguvu kabisa. Mtoto kumbe mama alimwahidi tuseme kama 5000 francs hapa kwetu, sababu hizo kwao ziko na valeur. Hizi zetu ndio zimepigwa na mapepo, zikapigwa na maadui wa dunia na Kongo mzima, bazungu. Kila siku tunapigwa vita. Na sisi tumekosa maneno ya akili na kusimama kupingana na hizo shetani. Sababu wakubwa wa madini wote wako na lugha wakubwa wote. Kama mkubwa wa dini mchawi, mkubwa wa dini aliyelaaniwa na Mungu, akigusa ukichwa president, akigusa ukichwa premier ministre, akigusa ukichwa general, akigusa ukichwa gouverneur, nini itakuwa mwinchi? Si vichwa bunga vinayala inchi. Matumishi ya shetani ni wabaya. Na wewe ulikuwa mtu mkubwa na walikugusa ukichwa isha kwa bure, haujijui tena. Akakuwa mvute mpaka unapingana na neema. Ndugu zangu, siko kule. Huyu mtoto alipolia, mama uliniahidia pesa, mama wewe bisa ngao pesa nga 100 francs. Na nazoyoka nzala mama. Sasa iko analia. Sikiza cha kushangaza, mtume wote wa Brazzaville alikuwa anapita tu, anachungana na nabii ndani ya ibada. Akauliza, ule la nini? Mama ndiye akosa kingai, mama alinidanganya atanipa 100 francs. Mtume huyu akatosha 100 francs akapatia mtoto. Sababu sie kwetu ni famille. Alipompa mtoto 100 francs, mtoto akafurahi akakimbia kwenda kununua benye. Huyu mdogo naye bubu wa kuvuja damu, si anataka naye aombe? Sasa akataka kama akaambia ntoma mtume, mkubwa wangu alilia misili yake bure. Si anataka kumbe mtume amfurahie naye ampe. Basi sasa hey, alobi mtume alikuwa anajua ni bubu. Watu ni wengi, hajui habari zao. Na walikuwa wangali wageni njo kuingia, wamekuwa kukutana na nabii. Bazazi ase alobakate aza baba ni bubu haonge yake baba tangu damu ilianza vuja haonge yake, wanaanza kufanya fujo ndani ya kanisa. Injili inaendelea. Sikiza raha. Sikiza raha. Mahali Kristo yupo, mahali mtu aliyetumwa na Kristo yupo, mahali mwanafunzi wa Kristo yupo, mahali mtume yupo, anabebaka uwezo wa Mungu. Na uwezo wa Mungu ukifika, uwezo wa shetani unaenda. Na leo natangaza uwezo wa shetani kuache katika jina la Kristo. Uwezo wa shetani kuache, uwezo wa shetani kuache, uwezo wa shetani kuache. Pokea neema. Uwe na imani ama uache, yangu inatosha. Funguliwa. Bwana akupe ushuhuda na wewe. Wewe ushuhudie kwa rafiki zako na unaalikwa kwa mji wa makimbilio kwa ubomba témoignage na bisote. Njoo consigne yetu. Usifiche ushuhuda wetu sababu Mungu anaishi katika sifa za watu. Haiko ni madansi ya mule malaya makorali zenu. Hapana. Haiko mule. No. Sifa haiko mule madansi mnacheza kwa kiiliminati. Mnawaza sasa sifa na maabudu. Ni wakati wa sifa na maabudu. Hapana.
Kumsifu Bwana ni kushuhudia vile ametenda juu ya maisha yako, njoo sifa zake. Anaishi katika mnadanganywa kadi. Naona unashtuka. Sifa na mabudu haiko bule madanse bule bule upeti unashinda buko nafanya usherati ndani ya dini. Na bule baba pastor washafunga wakamaliza akili no. Tena kwa mingi unapiga magitari ni bulevi. Usherati bulevi hakuna nyota. Mnasamuka. Ndio sifa na mabudu ile. Kama Biblia inasema Mungu huishi ndani ya sifa za watu wake, ni wakati ulikuwa tasa umezaa, unaenda msifu, Mungu anasikia raha. Anaishi ndani ya hizo sifa na anataka na wewe aishi ndani ya sifa zako. Ni kusema kumbe kama hakuna miujiza Mungu hapati sifa. Nawaza na kufungula akili. Yafaa ushuhuda ili Bwana apate sifa zake, aishi ndani yazo. Midini haina ushuhuda, Bwana hana sifa. Hey! Mtanisikia siku gani ndugu zangu? Na ziliko clear. Bwana ukaa ndani ya sifa za watu wake. Sifa zilikuwa nyingi pale. Mtoto mtoma ngana lela kate, yayande lela kapampamba, ngana lela kate bazazi, hey, alobie, alobie, alobie. Nataka na upate ushuhuda kama huo. Balikuwa na huzuni, raha zikaanza. Bwana akurudishie raha zako walishaiba ndugu yangu. Unajua shida wa Kristo leo, tatizo lao kubwa njoo kwenye niko ili ufunguke. Shida la wale wanajiita kumjua Mungu, tatizo lao kubwa, bameasi Mungu bila kujua. Mungu anasema mfanye hivi, bakuwa madini ba anti Mungu, les antichrist. Unasema antichrist ni nani? Antichrist ni yule anampinga Kristo, anayefanya vitu vibiko kinyume na Kristo. Si ndio anti? Ama ni français amjui? Mpinga Kristo. Mwenye anakupinga, bibi yako anaweza kuwa anti wewe, anaweza kuwa anti wewe mnyumba. Ukifanya kitu anapinga. Hata useme kitu anapinga, ule ni anti wewe. Ama vipi? Mtoto uliza, unaweza kumwambia petit, sipendi hivi. Mimi sipendi mtu atakuwa anaingia mwangu après 18h. 18h kwa inaenda mwisho afika kwa nyumba. Yana kataa anafika 22h. Ni anti papa. Opposa yote ndani ya nchi ni anti pouvoir. Na ukijiopose contre parole ya Mungu uko antichrist. Basi wadanganye atakuyaka. No, atakuyaka kutoka wapi? Iko ndani yenu nyinyi wa Kristo. Anaikaa mdini yenu, ako ndani. Ulizaliwaka na anafanyaka kazi. Paulo alimkutanaka kwa kazi. Mitume alikutana antichrist iko. Antichrist ile roho yake ndio ilimtundikaka Kristo msalabani. Mimi bana badanganya 666 hata wewe unaweza kuwa na $1000 na kupita kwa $666. Kuna mtu ashakuwa na 1000 francs. Hii 1000 francs kusudi itwe 1000 francs. Si kuna 666 francs njo twende ku 667 68 ifike ku 700 ku 900 ku 1000. 666. Mfukuze zile 666 zenu zote mzibebe mlindo wa jini. Sio sasa njo wa shetani. Ni baitiki. Kila mwiko na dollar ukifika tu una compter 1 2 3 mpaka 666, ile 666 unaitosha unabebea mlindo wa jini. Ndio ni kuitike basi 666. Macho kuwadanganya vitu vya madini. Bache kuwadanganya. Bache kuwadanganya ndugu zangu. Kuja kwa mji wa Makimbilio upate mafundisho. Utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Ndio maana Bwana aliinsiste, mtaujua ukweli, hiyo niko nakwambia. Na hiyo ukweli ndio itakuweka huru na utasikia tena liberté inarudi. Hey, atakataka watu masikio, atakataka mikono baba kate yenyewe wa Kristo. Mimi apime fika kwangu ndamtwanga na mimi namfukuza na babake shetani. Hawezi kanyaga kwangu. Ulisiza sasa sisi wa Kristo kwangu afiki. Hawezi. Tampiga sababu niko na uwezo. Mimi nataka na uwe na ile uwezo Bwana. Baporo wakikatwa masikio ukuwe na uwezo wasikuchezee. Ama vipi? Bakristo wakikatwa masikio na mikono, unampenda Yesu, kata. Unampenda Yesu, kata. Baba kate kate, sisi tuko tunawapiga. Ile pepo itakanyaga kwa mlindo. No! Mji wa makimbilio nasema no! Sababu madini yenu na uongo wenu. Niko nawaambia shida yenu kubwa na unanifuata. Umedanganywa na wakuu wa madini, njo kazi yao. Na Bwana amesema hawajui atendalo Bwana. Bibi wanafanya vyote ni contraire na vile vya Kristo. Vile vinala dini yenu contraire na vile vya Kristo. Na mnadanganya tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Juu neno la Mungu linasema uende à droite, wewe unaenda à gauche. Akisema tuende à gauche, wewe unaenda à droite. Uko antichrist na haujui. Mon peuple périt par manque de connaissance. Lingala ndio mtamu. Batu na ngai bazali kokufa pona kozanga mutu moko, mutu moko akopesa bango mayele. Nditina na zao po oyo yamba mayele okufa te. Okufa te olongwa na kati ya bakufi wana. Tumesoma hapa kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume hapa 4:18.
Esti wakawaita, sababu wanafunzi wa Kristo walikuwa mvita na wakubwa wa madini. Hawakuwa na vita na Wakristo. Bakristo walikuwa wanaweza kuongea, bashirika walikuwa sio Wakristo, mapepo zile. Washirika bafideli ya dini walikuwa wanaweza kuongea vibaya juu walisikia mhubiri wao alibadanganya mkubwa wa dini. Na leo ni vile vile. Mimi nahurumia washirika wote wanatutukanaka. Ni bimbuzi vya watu waisha bidanganya bakabiamvute. Bafanye nini? Bangilikuwa kondoo, kondoo ilikuwa na mihali na mtu. Me mbuzi zinabanana mihali na watu. Donc bale washirika wote mambuzi. Na Bwana akasema atatenga mbuzi na kondoo. Mbuzi kushoto kuzimu, kondoo kuume, kondoo ilikuwa na mihali. Me mbuzi ile imeenda musombe za watu. Mbuzi ndio ile inakula kalanga za watu. Mbuzi ndio ile kumihindi ya watu. Mbuzi sawa wewe, mbuzi ushasumbua. Sikutukane ndugu yangu, nielewe. Niko nataka uamke. Niko nakasirisha kile kiko ndani yako, nikipige kutoke. Kuwe huru tena, sababu uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Utaona kafika moya hapa. Leo kamelala huku mkartia huku. Kesho kako kwa bwana watu. Kesho kako kwa kambuzi. Njoo la navaa bako na kitofu. Kaleso inaonekana. Si mbuzi ndio inaenda buchi. Kondoo inaenda na heshima. Na kondoo zisikia mumihali. Ukisikia watu kunatukana kwa jile, ule jile, ule kambuzi. Kambuzi. Siko unanielewa bwana. Walikuwa wanasumbua mitume. Na bana wakataza wasihubiri. Bana wapiga kwa mfimbo, wakawaua. Bakubwa madini tu vile walimuua Kristo. Hapa kwa Matendo ya Mitume 4:18 eti wakawaita, wakawaamuru wasiseme. Hey, wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Kristo. Wasipime. Petro na Yohane wakawajibu, wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko kusikiliza Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Entre nous, tuwasikilize nyinyi. Unagonjwa karime wewe unaenda kuwese. Wewe nikusikilize wewe ni dharau Mungu. Hukumu basi, tuambie. Tukuheshimie wewe mwanadamu, wewe mkubwa wa dini tukuheshimie. Jue njoo papa tukuheshimie. Na kuna kipande ya pumo kilema kukinga, tukuheshimie wewe, tudharau Mungu. Tukuheshimie wewe juu unajiita kama wewe njoo wa Kimbangu. Uko sasa kizengi ulishakosa na mwelekeo, wewe tukuheshimu wewe. Tumdharau Mungu. Tuheshimu mwanadamu. Tumdharau Mungu. Alikataa. Alikataa. Tuheshimie Muhammad mwiko mubudongo, tudharau Mungu. Anauliza. Pengine Branham ni Mungu. Tuheshimie Branham mwenye alijikufia na aksida. Alikufa naye hajua kwa naenda. Tudharau Mungu. Siulize habari zake vile alikufaka wewe. Juu unashtuka. Muulize alikufaka yeye. Na ulize alikuwa na bibi wangapi? Sijaingilia dini maisha ya mtu. Uliza. Sisi tunaenda fanya na research, tunaenda. Na kwenye alikuwa kwa alitoka Amerika tunaenda. Tujue habari zake. Tunaenda kwa kaburi yake tuulize, mtuambie akafaje. Na historia yake ni gani? Wende uliza, mwache kuamini amini ya ujinga. Kuna mtu akitoka mbali hata alikuwa mfumo. Anafika kwenu mtamwamini juu ametoka mbali. Lakini ndugu yenu hamwezi. Na Kristo akasema hakika nil ne prophète chez soi. Nabii hana heshima kwao. Kauliza hukumuni wenyewe, tuwaheshimu nyinyi, tudharau Mungu? Hukumuni. Nilipenda jibu lao sababu walisema nini? Maana sisi, haleluya, na mimi niko nataka na ukwenda ndani. Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na macho yetu na kuyasikia na masikio. Hatuwezi. Wewe ulishaona nini mdini yenu utashuhudia? Utasema nini? Bingine shajita batemwe. Ase batemwe wa Mungu. Utakuwa temwe wa Mungu, hauya muonaka, temwe wa Jehova, huya muonaka. Biblia inasema ukiona tu Jehova umekufa, huwezi rudia. Utakuwa temwe wake ayo huwezi ona. Ulionaka akifanya afere wapi uko ndio mtemwanyi? Mu Biblia kuna mashahidi. Sikatai. Lakini utashuhudia Kristo sababu uliona akitenda kazi. Akasema si hatutakosa kuyatangaza. Anataka uikale hivi uangalie vile kipofu kinaona, na ndio shuhudia nimeona kipofu kikiona. Amekifungua macho. Vile Petro na Yohane walienda kwa mlango mzuri saa 9. Wakasema sie hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunacho tutakupa. Tutazame. Simama na wende. Na akasimama, wakaenda shuhudia. Hata wanahubiri hawakosi ushuhuda, na waliona wakaenda shuhudia. Wewe utashuhudia nini mwile dini yenu?
Diabete vile zinaua watu. Utashuhudia vile walizika babako na onere ama mamako. Utashuhudia vile walizika mtoto wako na onere. Kwenda basi endelea na ushuhuda unataka. Lakini hii ya Kristo. Petro na Yohana wakasema sisi hatutakosa kushuhudia yale tuliyoyaona na tunayoyasikia. Nataka Bwana kufungue macho na uweze kuona kushuhuda. Na usikie neno hai la ushuhuda wa watu. Mtu anasema ashanitosha trompe na matrice, daktari fulani. Bali bitoshaka leo angalia bebe. Haleluya. Unasikiza na unaona. Ndio maana watoto wa mji wa makimbilio hata ufanye nini, mutukane, mupige lacrimogène, mupige vita, mutupe bababu munzenzi, mufanye mnataka, tunasonga mbele. Hatuwezi kosa kushuhudia yale tumeona. Sababu mtu ambaye alipona mwenyewe, hata ukuye na katiusha utamtingiza? Huwezi. Mwenye na ushuhuda huwezi mtingiza. Na ndio maana Biblia imesema anayekuwa na mwana hakosake ushuhuda. Kama una ushuhuda, anza jua hauna Kristo na kuzimu unaenda na miguu pole pole. Utajifikia yako na hakuna amani kule, utafika hako tu basi vile wanaenda kuzimu. Na mitungisi na shida na matatizo. Hey! Nisikilie. Ruka hapa kwa 5. Matendo ya Mitume 5 fungu la 27. Actes des Apôtres 5 27 verset. Aseme sababu walikuwa wamewafunga mprizo. Roho wa Mungu malaika akaja akawatoa akamwambia nenda mtangaze yale mmeona na kusikia. Haleluya. Nataka nawe ndugu yangu wa mke kwenda tafuta ushuhuda kwa mji wa makimbilio na upate cha kwenda kutangaza. Utatangaza nini? Vile wanaloganaka roho mdini yenu hapa pasero wanapigana njoo bana mke. Vile wanaendaka kumikutano yao ya barevera wanapigana na kulunguza madhabahu zao Sud Kivu. Ndio utaenda shuhudia. Hey! Utashuhudia vile wako napigana pale niko upande wa Goma. Pale Virunga. Barevera murenio wanakimbizana na mawe makoti vinaruka vya biko repase. Ndio utaenda shuhudia. Utaenda shuhudia vya pale kurompo Seigneurs. Vile wanapiganaka mpaka letena kwa wafungia milango. Ndio utaenda shuhudia ndugu yangu. Utashuhudia nini? Utashuhudia nini? Niko na visema juu ufunguliwe. Ama utashuhudia vile vimetendeka kama upande ya kule Birere Hermoni, kusikia vile reverend bebesha mimba ya watoto, ndio utaenda shuhudia. Utashuhudia nini? Utaenda shuhudia vile reverend amevimba migulu, vile mtoto wake wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, ndio utaenda shuhudia. Ndio shuhuda mnataka. Nitawaambia sasa. Ili ukiangamia uangamie we peke. Uko na neema sababu la mgambo linalia. Kuna yule anapiga tarumbeta akwambii. Jusha shida sikia bie, ndaanza wasikilisha kwa kinguvu. Ndugu zangu, tukiacha Goma mingine yote tunajuana. Utashuhudia nini? Ile vitu uko unasikia vya baumbwa mwitu. Kinshasa kushakuwa na bapetaji. Uko na shangaa pastor anaenda fa mkutano mstadi. Beba alikuwa na roho nzuri wanaenda imbia Mungu na kusikia mahubiri, bana kufia mstadi. Mimi mtu akienda mubari anakula raha, analewa, anarudia kwake kunyumba na amani. Sasa kwa Mungu ndio watu wanaenda kufia. Mubari watu wanarudia bi. Hey! Entre nous. Entre nous. Hata una akili usijiulize bwana. Zile manyimbo zao mnazifuataka ndio zinabamaliza. Amka ndugu yangu. Amka. Matendo ya Mitume 5 hapo kwa fungu la 27. 27e verset ya Actes des Apôtres 5, 27e verset. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Unasikia ile baraza za wazee? Leo ku baraza ya wazee. Kazi yao njoo kazi yao baraza za wazee. Njoo zile kumalizana. Kuhani mkuu, umesikia ni mpagani? Kuhani mkuu, bishop, representant, cardinal, papa. Akawauliza. Aliwauliza nini akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu bila mizaha msifundishe kwa jina hili? Nanyi sasa tazameni, mumeijaza mafundisho, mnisikie, mumeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu huyu Juu yetu. Unaona? Si hapo wanaonyesha hapo ndio aliuawa Kristo. Anasema mnataka kuleta ile damu ya ule mtu juu yetu. Na hapo ndio waliamvutia watu taifa nzima. Tumulalamikie Pilato. Kama leo haumutundiki uko adui ya Kaisari. Bibalianzaka ni babishop, ni bakubwa madini ba Farisayo, ba revera. Ndio balianzaka asulubiwe. Vile mnazoea kuwasikiza, bana badanganyaka, nikilala na utabarikiwa na unaitika. Ndio vile vile watu waliitikaka amvutima bakubwa madini. Jini moja inaweza kuharibisha mkutano mzima. Mulozi moya anadomina village yote, quartier mzima, na watu wanatetemeka, wanaogopa kamulozi kamoya. Na ukitaka jua bachawi na balozi wa nguvu wakubwa madini, banamvute taifa nzima. Ona vile wanamvute migini. Unatukana neema na haya fika. Utaona revereko na kunywa mai ku radio. Nimeona wanaanza shuhudia sasa. Bako na shuhudia, nilikuwa na kunywa maji nikapona. Barevera wako na kuya kwa wingi, ba pastor wao na kuya okoka. Na wanadanganya bashirika, msiende kule, mimi anakunywa kama maji. Ndio na madiabete hapo inapona, banafunguliwa, nimekuwa nadanganya washirika. Soro yao Mungu mtaona. Mungu mtaona. Akawaambia, mnajaza mafundisho yenu vile mnasema shirika na Biblia yake, mafundisho yake ni kweli. Sababu na wakuu wa madini hawakuelewa mafundisho ya mitume, hawawezi uponyaji wajui. Hata Kristo alikuwa anaponya wagonjwa ba paralitiki mdini zao, banakasirika, we leo ni siku ya Sabato, siku sita za kazi. We pastor mzima banaponyesha kilema wa mwaka ameteseka miaka mingi, ulioshukuru vile anapumzika, wewe unakasirika. Hamwe kama kuwa madini ni baenemia bashirika. Banangoya tu poshe zenu na masadaka. Ndugu yangu, sina nabo makosa, nataka nabo wafunguliwe, ni babandi sana. Baokoke. Sasa mafundisho yenu mmeijaza Yerusalemu mzima mafundisho yenu. Na mnataka kuweka ile damu ya ule mtu juu yetu. Petro na mitume wakawajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko nyinyi wanadamu. Hey. Sasa problemu ya kubwa nyiko na nyinyi wa Kristo, olie mumtii Mungu, muko mnatii wanadamu. Ndio problemu tu. Na leo nimetaka ile shida kuishi hapo kama unataka. Na ukitaka kufia mshida yako ukufe nayo. Nyie olia kutii neno la Mungu, kutii amri za Mungu, mko mnatii doctrine zenu. Ndio problem. Na ukibishi, angalia kitabu ya Mark. Namaliza. Angalia Mark. Kitabu ya Marko 7:6. Marko 7:6. Kwa Agano Jipya ni kitabu cha pili tu, hautachoka. Marko 7:6. Jiangalilie hapo. Tusome pamoja ndugu yangu. Kitabu cha Marko 7:6. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu nyinyi wanafiki. Sikia vile anaita bakubwa madini. Isaya alitabiri vema juu nyinyi wanafiki. Yaani hakuwa anaita watumishi. Sasa wewe mjinga. Kristo alikuwa anaita tu wanafiki. Wanafiki kwa lingalo wanaita batu ya lokuta to batu ya bilongi mibale. Batu ya sura mbili na uongo mvinywa vyao. Les hypocrites en français, hypocrites kwa English. Eti kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa midomo rabababa. Hey, Yesu wa Nazareti. Midomo hapa, lakini roho zao mbali, wako vyao wengine. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mnani? Eti ninyi mwaiacha amri ya Mungu vrema na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Nisikilie. Akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Umeona Marko 7:6? Shuka. Utashangaa ndugu yangu mpaka pale kwa mstari wa 9. Hapo anashangaa. Ndio bibi na yana. Nyi mnakataa kuheshimia amri ya Mungu, neno la Mungu, mimi mnaheshimia vya madoktrini ya madini yenu. Utasema namna gani? Namna gani? Nikawaambia tu hapa kwa kitabu ya Mathayo, na mimi nibasomee neno bwana. Jila soma Biblia tutaisoma. Tutaisoma. Mpaka ile pepo iko ndani yako ikuache. Hapo kwa 6:5 sikia sheria ya Mungu. Sikia amri ya Mungu vile nasema. Kisha utaniambia nasoma mara hiyo sitahubiri. Kisha utaniambia kama unaenda hai. Na tutaendelea nikuonyeshe vya mingi vya mingi, uone kwa ushapotelea ili usiende sema bongo. Eti nilikosa maarifa jamani nimeangamia na kutoa mwa ile ujinga.
5:6. 6:5 plutôt. Matthieu 6:5. Matthew chapter 6 verse 5. Angalia mapokeo ya wanadamu, unaangalia vile Mungu anasema. Kristo mwenyewe kwa kinywa chake, sio mtume, sio nabii. Kristo anasema. Tena muombapo, sio kusali. Kusali maikantasio ya wachawi. Hii Biblia waishainyuka nyuka wakaichafua chafua. Lakini Roho wa Mungu akikuongoza utajua kiko ndani. Eti tena muombapo msiwe kama wanafiki. Si wanafiki tena wanakuya bakubwa wa madini. Sikia vile wanakuwa. Kwa maana wao wapenda kuomba hali wamesimama katika masinagogi. Wewe mshiriki unaenda kusinagogi? Beba nakala kusinagogi na makoti kule mbele ni banani? Ingekuwa sinagogi ni takatifu kama wagonjwa diabetes kwa ile sinagogi. Banakasirika, oh jina tuingilia. Sitoke kwayo. Nisikilie. Bao wale wanafiki, basikie ndugu yangu. Wewe mshirika sikia hapo. Wasema uongo wapagani, les hypocrites. Sikia hapo. Eti kwa maana wao wapenda kuomba hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia. Ile ni kusema bamesimama kwenye watu babaone. Bako nafanya publicité. Oh, 40 jours ya jeûne prière kwa makaliko. Angalisho nao. Eti wamesimama katika na masinagogi na pembe za njia ili waonekane na watu. Na anasema ama kujionyesha maombi. Tunafunga 40 jours, napanda kumlima, tunaenda jangwani juu yenu, sio njoo wa karani yenu na masauti za mafuta bangi. Eti amini nawaambia. Amini nawaambia. Kristo ndiye anasema ama kujionyesha. Wamekwisha kupata zawabu yao, jibu lao. Mie Mungu sitawajibu. Ile masikse wanakula kujionyesha, ndio jibu. Ndio maana ulishaomba mingi, haujibiwa. Niambie, si ushaomba mingi sana, ushajibiwa? Sikia vile nakwambia, sikia sheria ya Mungu, amri ya Mungu. Eti bali wewe unanifuata, bali wewe uombapo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako nyuma yako, uombe mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Yeye anajibiaka msiri. Sasa wewe unaomba, unaheshimia Mungu ama wakubwa wa dini? Bali kwambia uende ulale ku chambre de prière, uende mubirago, panda milima, acha bwanako. Amesema ingia mchumba yako, unaenda mubyumba ba violeur. Unaenda mubyumba ba violeur. Sasa unaheshimu Mungu ama unamdharau? Mungu amesema ingia mchumba chako cha ndani. Na usijionyeshe onyeshe watu basi baye bate, watu basijue. Wewe maombi yako, hata ukienda kwa mama Kaindo, ukienda kwa mama Salama, ukienda kwa mama Charlotte, kama amepiga tufrite, mama, hautakula kuchakula, niko mafungo. Hey! Ulishapata jibu. Ulishapata jibu yako. Hauyashtuka bwana. Unaona vile wameshakutesa wakubwa madini? Bana kudanganya bimaombi vyao vya uchawi. Vile wafumu wanafanyika na magicien. Na japo Mungu amesema ukitaka omba ikuwe secret, ingia mchumba cha ndani. Wewe unaacha chako unaenda waya waya, ka waya waya. Eti nanyi mkiwa katika kuomba msipayuke payuke. Baba katika dini yenu ni aye. Maombi tu kiasi. Tutaomba. Ya baba, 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 baba katika jina la Yesu. Amesema msipayuke payuke. Ulishingiza maombi ya kupayuka payuka aye. Tena nyinyi wote kwa lugha. Hamuanza na maombi mwishaanza ongea lugha. Ni lugha kutoka wapi? Anasema msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Sawa ba païen. Donc ba kupayuka poka ni ba païen, maana wao wadhani ya kuwa watajibiwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Baba anakataa. Anakataa. Munaombaka selon la parole, selon la Bible ou bien selon vos doctrines. One kwa lishangamia ndugu yangu. Nakata kadogo. Mbele tuingie kwa hii maombi tutarudi. Lakini hapa kwa mimi nakati njo conclusion. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza 2:30. Anza tu basi usome na be yake usikie. Bwana anasema mimi ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Lakini ukinidharau nitakufanya kuwa si kitu. Ndio maana leo Wakristo mnatamani mali ya mapagani. Hamuna maisha, ni kukufa kufa, hakuna wa kuwatetea. Bana waviole usiku kucha, unafiwa na mtoto, unalia, mtoto anakuambia mama ananibeba, na mtoto anaenda. Njoo unalia, unakosa, unajiuliza uliokokaka ama uko bure. Mtu yuko na uwezo wa Mungu, atakubeba mtoto wake, na mtoto amekwambia wanakuwa mbeba, si unawapiga? Aha. Amesema ukiniheshimu ndakuheshimu, ukinidharau ndakufanya kuwa si kitu.
Ile ndio mimi nakuhurumia ndugu yangu na kuomba huruma, usijihurumie basi usikue si kitu. Ndio maana maisha yako haujijui, haujui uendako, haujui utokako, na bibi yako anakuita kiwerewere, bibi yako anakuita umbwa, watoto wanakuonea sababu hauko kitu. Ulishadharau Mungu. Kuja kwa mji wa makimbilio, relation yako na Mungu irudie. Na kutakia hiyo ndugu yangu, njoo. Njoo, relation yako na Kristo irudie tena, ubebe uwezo wa Mungu, valeur yako irudie, watoto wakuheshimie, mama watoto wakuheshimie, we mama uheshimiwe, watoto na nyinyi mheshimiwe, kila kwa mtaenda, heshima zako ziko kwa kumheshimu Mungu, hakuna ingine. Kimdharau anasema atakukata na mikono na nyumba yote ya babako, mbali ya babako, kila yote inakatwa mikono. Mtaona mko na probleme ya $100, mtu anaenda munzenze, mko saa mnashinda kotize na $100, hamuna mikono. Mkifiwa na mtu mnapitisha makaya kuomba, we hata njo laana kakaeka cotisation wazike mtu wenu ni laana we, na ukikotiza ile pesa na unabeba mauti mwako. Juu hii balozi ndio inapitana na makai, ukijiandika na unabeba kwa ile mauti. Oh, mnanikasirikia tena, mnakasirika. Uko nafanya mariage na faire part. Ile ni laana na mkoshi. Sasa ukienda omba mlozi anakupa $100 yake. Njoo atarudia kusema tulimudote pamoja na mimi kuko saa yangu. Damu viole usiku kucha. Unasikia? Njoo vile unaona kama mama ba Marie Donia baba ache. Na baba ache bwana wako alikuoaka na pesa za cotisation. Pesa za cotisation zinao ni kusema hauna mikono. Na anasema na mnyumba babako. Hamtakuwa mnazeeka, mtakufa mngali vijana. Ni laana na mikoshi ndugu yangu. Mrudie Bwana, najua umesikia. Na Bwana akubariki kwa kusikia. Bwana akubariki kwa kusikia, sababu Biblia imesema heri asikiaye na asomaye. Na mimi nimesoma, nimebarikiwa. Tubarikiwe pamoja toka katika laana. Bwana wabariki. Na abariki nchi yetu, na abariki nyumba yako. Unaalikwa kwa mji wa makimbilio. Nataka kuomba. Na nishakwambia niombapo naombea na maji. Sababu yeye ni maji ya uzima. Na aliniambia nilikuwa naombea maji juu kuna maumbwa mwitu wa adui yake. Banaanza uzisha mamai aseme ni mai takatifu. Bengine banaita mamai ni takatifu, bengine banaenda mapelerinage banawaletea mamaji za kuoza na maji za maiti. Mie ona hii ni yangu, naweka mata yako. Utaona vile Mungu atafanya ndani ya ile maji. Jiko omnipresent, ni point de contact. Usinunue maji ya dini, no. Na usikunywake maji yenye pastor amekupatia mapadri ama mkuu wa dini, no. Kama kuna Mungu, leta yako na uifunike bien. Uifunge bien. Aiombe na asiguse, kama iko na Mungu ifanye kazi. Watu iko napona na kuma radio, kuma réseaux sociaux wanafunguliwa na kupona kwa neno la nabii, sababu nimebeba nguvu za Mungu. Nilipompokea na kuamini jina lake, Baba kaweka uwezo wake ndani yangu. Hako na madawa, anaponya na madawa, ni uwezo wa Mungu ndani yangu. Nataka na kuingia ndugu yangu, hata utaanza ponya watu, utafukuza mapepo, watu wafunguliwe na ushuhuda utajaa. Bwana wabariki. Basi kama huna maji utanyosha mkono hapa. Baba, katika jina la Kristo uliye hai, Kristo wa Kongo yangu uliye hai, Mnyarwanda unanifuata, Mganda, Tanzania, wewe unanifuata Burundi, unanifuata mdunia mahali ulipo, iko omnipresent, yuko hapo. Huyo ndio nakuombea kwake, akuguse na akutendee. Uko Mungu wa haki na mwaminifu Bwana. Asante kuadibisha watoto wako. Sababu umesema wale wapendao unawaonya na kuwahamakia. Ni onyo Bwana, ili wale walikuwa wameangamia nao watoke katika maangamizo, waitwe wako Bwana. Wakuheshimu ili nao waheshimu. Watoke katika kuwa si kitu ya madharau ya kukudharau wewe. Wasamee ndugu zangu ambao wamefuata neno na limewaingia. Wabariki moja kwa moja Bwana. Bali walidanganywa na wakubwa wa madini, wameamua kurudi kwako mwenyewe Bwana. Wabariki, sababu hakuna ajaye kwako asipovutwa na wewe Baba. Wavute kwako Kristo. Bajikute kumjua makimbilio wengie mfamie yako, watoke muhimu upotovu wa madini. Nani kama wewe Bwana? Asante sababu unawaponya na kuwafungua ulivyoponya watu Brazzaville, vile unawaponya watu kwa réseaux sociaux. Ponya ndugu yangu shida yake. Iingilie Bwana. Umrudishie furaha na kicheko aweze kushuhudia. Msalabani ukasema yote imekwisha, kuonewa na mapepo vikaisha, kuchezewa na nguvu za giza vikaisha. Na mimi natangaza leo vyote vilikuwa nakusumbua viishie pale. Ulipigwa mkuki ubavuni, maji na damu yakadondoka. E Bwana, mwanaume namna gani unatoka momai? Kumbe ni mwamba ulio imara, maji yaliyo hai. Naomba yale maji yaingie ndani ya mtazamaji wangu. Na yule amejaliwa neema kuwa na maji, ingia ndani Bwana. Ili anapoyatumia, kaa ndani yake na ndani yako. Usimpungukie Bwana. Na kila kilichokufa ndani yako leo unapoyatumia ama kusikia sauti, kifufuke leo. Na kilichoharibika kipate nafuu na afya tena. Elia kwa shida alikuita Bwana ukamaliza adui zake. Ndugu zangu, wana maadui wengi wanaonekana wasioonekana, wa mapepo na wanadamu. Katika jina lako Kristo, naomba uliyemtetea Elia, tetea ndugu zangu, tetea nchi yetu, tetea mtazamaji na msikilizaji wangu, ingilia mambo yake, kila adui wake, iwe magonjwa, iwe stress ya maisha, Iwe wanadamu, iwe mapepo, zichomwe na moto wako sai Bwana. Shomaji, buseliba ndisi waache, madeni waache, masusizi waache, ndoto mbaya ziwaache, mamaridi unafanya na choma. Leo unapotumia maji haya ugeuke moto, sababu Kristo Mungu ni moto ulao, le feu dévorant, consuming fire, aingie ndani yako moja kwa moja. Na ni kama Baba. Nakumbuka Bwana pale kwa Karmel, Elia alipokuita moto ulishuka ukateketeza dhabihu na madhabahu, karamba maji na mawe. Na kuomba wewe usibadilika, moto ulivyoshuka ushuke tena maisha ndugu yangu. Kila madhabahu za mashetani nazichoma, za maladie héréditaire, za sorcellerie héréditaire, za umaskini, za célibat, za madivorce, za utasa, za madeni, za chômage, na choma na insécurité ndani ya nchi, na choma. E Bwana, kila adui atoke nje wala ndani, na choma na kumteketeza. Neema kuidhihirike Bwana, amani irudi, watoto wako waweze kufurahia. Nani kama wewe Bwana? Kwa mlima Karmeli Elia alipoita ilikuwa ajabu, watoto walisujudu wakasema kwa hakika Mungu Elia ndiye Mungu, hakuna mwingine. Sababu manabii wa Baali waliwadanganya tangu asubuhi mpaka magharibi, wanajichuna, wanajichunda chunda, wanajikatakata, hawakujibiwa sababu walikuwa wanaomba Baali, naye ni sanamu, kina masikio akisikii, macho akioni, kimefanana kimutu na sio mtu. E Bwana, na mtazamaji wangu kwa Ukristo wake alipanda milima, alilalamika, aliita kaomba, hakujibiwa, sababu alikuwa anaomba Baali. We Mungu uliumba masikio upendi fujo, sababu umesema kwa mstari wa 8 wa Mathayo 6 ya kwamba hata kabla hujaomba baba yako anajua unachohitaji. Watoto wako walikudharau bila kujua, pale wakutii wewe kama wanafunzi wako. Sababu wamesema wamejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, lakini wakubwa wa madini wamewadanganya, wakawapotosha na warudisha kwa njia ya Bwana kupitia neno lako, na wamesema tunarudi. Bwana, waongoze njia kweli na uzima, wape uzima tena uzima wa milele, wawe nao tele tele, laana na mikoshi isikuonake tena. Leo natangaza na uanze cheka. Ili akasema, mnaona vile waliwadanganya hawa wakora hawa, wakamateni, waliwashika wakapeleka kwa mto Kishoni. Biblia inasema Elia aliwakata vichwa, damu yao ilimwagika kama mfereji ya maji. Wewe usiyebadilika, naomba ule upanga kushuka, kila aliyekuchezea akakudanganya wewe na injili za kufa, iwe walozi wa aina yoyote, ba magicien, ba franc-maçon, ba illuminati, ba ikankari, sijue ba maikari, na uchawi ya ukoo, na choma, naomba upanga ushuke, kila aliyechezea maisha yako akakuloga, nafungula matanga kwa manyumba zao, na hiyo madini yao ziishe na waishe moja kwa moja, basi danganyake mwingine tena. E Bwana, uko mwema, haki na mwaminifu. Siku ya Pentekoste mwaga roho yako juu ya wanafunzi wako. Naomba Roho Mtakatifu kushika kila mmoja na ndani ya maji yote. Wanapotumia wajaze upya. Baende fanya maexplore maisha. Wende fanya maisha kushinda. Bwana akupe kicheko na furaha. Favori yake kujae. Maske zote zikuache. Zibali kutupia za umaskini, za kukataliwa, za giza usionekane, na choma. Nuru ya Bwana ikuzukie tena. Haleluya. Bwana akupe kicheko na furaha. Ukuwe wa faida na ukuwe solution mfamie yako. Tangu leo valeri yako irudie tena. Kwa harusi ya Kana uligeuza maji kwa divai. Maji yote na geuza kwa damu yako Bwana. Wanapotumia uwasamee makosa na dhambi na kuwasafisha. Na kila laana na mikoshi iliyokufuata sababu ya dhambi ikuache leo na isikuonake tena. Na yageuza kuwa dawa kwa kila aina magonjwa ya kiroho na kimwili. Wanapotumia waponye magonjwa, waponye laana, waponye mikoshi, kila mmoja ashuhudie. Asante Bwana kutumwagia ushuhuda. Bali kwa walozi na wachawi wako, bali na mikoshi warudie mara elfu. Kufa na wafe, basi loga mtu mwingine tena, kulingana na neno la Bwana katika Kutoka 22:18, usiache mchawi kuishi. Bali kwako ndugu yangu na kizazi chako, na kuombea neema na favor ya Bwana, akurudishie sura na mfano wake. Utawale kila kitu chini ya maji angani na juu ya nchi. Kote kutapita usionekane, Mungu mzima onekane ndani yako. Na kwa imani sote tunasema amen. Bwana nakupenda. Kuzimu wapenda wasipopenda wala mapepo, neno litaendelea na Kongo yetu imeshafunguliwa na wewe umefunguliwa. Bwana akupe kicheko. Tukutane kwa mji wa makimbilio. Unakaribishwa. Bwana wabariki.